Tumesajiliwa mwaka 2014, ingawa sote tunajua JAI ilianza kufanya kazi mwaka 2008 kule Mwananyamala. Na ni vizuri kukikariri kidogo kisa kilichopelekea JAI kuanza. Ndugu zetu Waislamu wa msikiti wa Takwa pale Mwananyamala, Dar es Salaam, Kinondoni, siku moja walienda, walikuwa wachache kama watatu, walienda hospitali, walienda kumwona mgonjwa wao. Wakamwona yule mgonjwa wao, lakini jirani kulikuwa kuna mgonjwa mwingine ambaye alikuwa yuko jirani na kitanda cha yule mgonjwa wao. Kwa wakiwa wanamsikiliza, wanamhudumia yule mgonjwa wao, kwa maana ya ndugu sasa, wakawa wanashuhudia kitanda cha pili, mgonjwa yule ndugu yetu katika imani, lakini alikuwa analinganiwa na wasiokuwa Waislamu aritadi. Wanamwambia mpokee Yesu bwana, mpokee Yesu bwana, mpokee Yesu atakuponya. Yule mgonjwa siku ya kwanza walimuona akakataa ule ulingano wa wale watu, alikataa na hakupewa msaada wa aina yoyote, kawa ameondoka, wameondoka wale. Siku ya pili waliporudi tena kumhudumia huyu mgonjwa wao, tena wakawakuta wale watu na ulingano ule ule, wakamlingania, wakamlingania, wakamlingania. Sasa wale Waislamu ikawaingia kitu kwamba huyu inaonekana kama jana alikataa na leo anarudia haya, ina maana kwamba huyu atakuwa ni Muislamu huyu. Mwanzo walikuwa hawajajua vizuri, lakini baadaye wakafikiri kwamba huyu inawezekana ni Muislamu huyu na anaweza akawa na mahitaji. Kwa walipotoka pale siku hiyo wakarudi Masjid Takwa pale, lakini yule bwana alikubali hii siku ya pili. Kwa hiyo pale wakamtamkisha maneno yao waliokuwa wenyewe wanayakusudia, na yule bwana akasema mimi nimekubali kumfuata Yesu. Wakamwombea zile dua zao na kisha wakaondoka. Lakini hamna aliyeuliza dawa, aliyeuliza chakula, aliyeuliza mahitaji ya huyu mgonjwa, kama shekhe alivyotukumbusha kwamba tukienda kwa wagonjwa angalau tuweze kujua pia hizi shida zao, hizi mahitaji yao. Wale wameshamritadisha, amekuwa tayari amempokea Yesu, wameondoka zao, wamemaliza kazi yao. Wale mabwana wakaondoka katika hali ya kuchanganyikiwa sana, wakaenda msikitini kwenye swala ya alfajiri, wakasimama na wakawaambia waumini, jana tumeona kitu cha ajabu kidogo hapo hospitali, lakini ilianzia juzi. Sisi tumeenda kumwona yule ndugu yetu fulani amelazwa pale, lakini jirani yake akawa analinganiwa yule kuritadi. Siku ya kwanza ile alikataa juzi, lakini jana tumeenda yule bwana akakubali. Sasa tuna wasiwasi kama akifariki vile ilivyo, maana yake sisi tutakuwa tuna dhima. Wao wakasema, wanaambia Waislamu sasa msikitini, Masjidi Takwa pale Mwananyamala, likatoka kundi kubwa la Waislamu kuwahi kule kwenda kumwangalia yule bwana, ikiwezekana wamlinganie ili arejee katika imani yake ya Uislamu. Wanafika kule wanakuta yule bwana alishafariki masaa machache yaliyopita. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ikawapa shida sana. Fikiria watu wameambiwa msikitini, wamepata imani, watoke sasa waende wakamuone ili wamlinganie arudi kwenye Uislamu, na labda ndio wangeweza kumsaili kujua mahitaji yake na hatimaye waweze kumtafutia. Lakini kilichojitokeza pale, wakasikia wakakuta yule bwana ameshafariki, wameshamzungushia zile screen zile wameshamzungushia. Unataka kumuona sasa, huyu ashafariki masaa kama mawili matatu yaliyopita, alfajiri ile ile inakaribia. Basi wakatoka wale katika hali ya kuchanganyikiwa, wakarudi pale Masjidi Takwa, wakaweka kikao pale kujadiliana, sasa itakuwaje, tutafanyaje jamani? Wakajadiliana, mwisho wa siku sasa kila siku wakaweka azimio, lazima tuende hospitali tuwatambue ndugu zetu katika imani. Wao walikuwa wanasema tuwatambue ndugu zetu katika imani na tuwasaidie katika kile ambacho tutawajaliwa kukusanya sadaka zetu. Miongoni mwa waliokuwa wanayafanya haya ni amiri wetu wa sasa mkuu wa JAI Taifa, Sheikh Yahya Ali Masao, Mwenyezi Mungu amhifadhi. Katika hilo kundi hilo la siku ya kwanza, siku ya pili, Na hata sasa wanakuja siku ya tatu, alikuwepo amiri huyu, amiri wetu mkuu wa JAI Taifa. Kwa hiyo wakajiratibu pale, wakaanza kutoa zile huduma kwa wagonjwa sasa Waislamu kwenye ile hospitali ya Mwananyamala, lengo lao likiwa moja tu, asije akapatikana Muislamu akaritadi kwa kukosa usaidizi, kwa sababu inawezekana huyo mtu anahitaji dawa, anahitaji vifaa tiba, akamwona huyu anayekuja kumlingania angalau kumwombea dua, hata kama sio Muislamu, ni bora kuliko Waislamu ambao hawaji hata kumuona Waislamu wenzake. Kwa hiyo mwaka huu 2008 wakaanza huu utaratibu pale hospitali ya Mwananyamala, lakini wakaona haitoshi, wakasema haya yanayofanyika Mwananyamala ni lazima pia itakuwa inatokea kwenye hospitali zingine. Kwa wakajiratibu pia, wakaanza kwenda Muhimbili, wakaanza kwenda Ocean Road pale, wakaenda kule Temeke, wakaenda pale Ilala hospitali ya Amana, wakaanzisha matawi pale, lakini wanafanya kama Waislamu wasiotambulika kama ni nani. Watu wakaambia, jamani, hali sio nzuri hivi mnavyofanya hivi bila kutambulika hivi, mnaweza siku moja mkajikuta mnaitwa magaidi, sio wamefanya nini, wamechoma hospitali, sio wamefanya nini, ukitokea shida huko mahospitali. Fanyeni utaratibu wa kujisajili. Na wanaosema hivi ni madaktari na wauguzi watumishi Waislamu kwenye hizo hospitali. Wameipenda ile kazi, lakini wanawauliza nyinyi wakina nani? Hawana utambulisho, wanafanya tu kama Waislamu. Kwa ndio ikaonekana haja ya kusajili JAI sasa iwe kama taasisi, wao wajisajili kuwa kama taasisi. Wao wakakaa tena kikao pale pale Masjid Taqwa, wakaitana, wametoka Temeke, Temeke anatoka katibu mkuu wetu wa kwanza ambaye ni katibu mkuu wa sasa Sheikh Saad Ahmed Salim, anatokea Temeke. Kwa wakaja kwenye kile kikao, wakakaa pale Masjid Taqwa Mwananyamala, na kisha wakajadiliana, tunafanyaje jamani, inabidi tutambulike kiserikali. Ili tutambulike inabidi usajili, tuwe tuna katiba, tuwe tuna miongozo yetu, tupeleke huko wizarani ikasajiliwe, na baada ya hapo tuweze kufanya kazi zetu vizuri. Kwa hiyo wakaandaa katiba wakati huo.